Lakini pia niweze kusema kwamba niwapongeze sana kwa hatua hii muhimu ambayo mmeifikia, ambayo kabisa inalenga kuweka mikakati ya namna ambavyo ya ukusanyaji wa kukusanya maoni kwa ajili ya kupitia Sera ya Taifa ya Mashirika Yasiyo ya Kiserikali, ambayo sisi serikali ndio hasa ni jukumu letu, lakini tungeweza kukaa mezani tukatengeneza, lakini nafikiri si sahihi, kwa sababu maandalizi ya sera ni consultative process, lakini sera hatuitekelezi mimi na wale ambao wako wizarani, nyinyi ndio watekelezaji wakuu wa sera. Kwa hiyo tuliona kuna kila sababu na kuna kila umuhimu wa kwetu sisi kuweza kuleta jukumu hili kwenu ili kuwashirikisha, kwa sababu nyinyi ndio hasa watendaji wakubwa wa sera hii. Lakini kubwa, ndugu zangu, ambalo nilikuwa naomba muelewe ni kwamba sera ndio mwongozo. Sera ndio mwongozo, na hatuwezi kutoa sheria kabla hatujawa na sera. Tutakapotengeneza sera nzuri, ndivyo tutakapopata sheria nzuri, na ndivyo tutakapopata unafuu katika utekelezaji wa majukumu yetu ya kila siku. Wazungu wanasema garbage in, garbage out. Kwa hiyo tusipofanya vizuri hivyo, tutatoa kitu ambacho tutaingia kwenye utekelezaji, tutaanza kugombana wenyewe kwa wenyewe, tutaanza kuvutana, kitu ambacho kwa kweli hakitakuwa chema katika majukumu yetu ya kila siku. Nashukuru sana kwa ushirikiano ambao mnatupatia sisi kama wizara, mimi na timu yangu. Nashukuru sana kwa maana ambavyo mmeweza kutupa mawazo mbalimbali, sio tu katika utengenezaji wa sera, lakini katika jukumu zima ambalo tulikuwa tunalifanya hata la uhakiki, ambapo tumeweza kushirikiana. Niseme asante na nawashukuru sana, tuendelee kushirikiana kwa namna hiyo. Lakini lengo kubwa ninalotaka mtambue hapa ni kwamba serikali inathamini sana mchango wa mashirika yasiyo ya kiserikali na tutaendelea kuuhitaji, kwa sababu sisi wenyewe peke yetu hatutaweza kutimiza yale mahitaji ambayo tunatarajia kuyafikia. Na kama nchi kwa kweli wote sisi tuna malengo mamoja, kwa sababu mnamhudumia Mtanzania na serikali inamhudumia Mtanzania. Kwa hiyo lililo kubwa ni kuweka pamoja kwa misingi yetu, tuone tunafanikisha namna gani tunapotoa huduma kwa huyu Mtanzania. Lakini lingine kubwa ni kwamba kuhakikisha kweli yale tuliyoyadhamiria ndiyo yale ambayo tunayatekeleza. Kwa hiyo naamini kwamba mtakubaliana nami kuwa serikali imekuwa mara zote ikiendelea kujenga na kuweka mazingira wezeshi ya kiutendaji kwa kazi ya kuiwezesha mashirika yasiyo ya kiserikali kushiriki katika sekta hii, ni katika masuala mbalimbali ya kijamii na kujiletea maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo ndugu zangu, nilikuwa naomba kabisa kabisa mkubali kwamba ni wakati mwafaka. Tumechelewa, mara nyingi maisha ya sera yanakwenda miaka 8, at least maximum 10, but not 17. Labda inawezekana tungefika 20. Lakini sasa tu hapa tulipofika sio pabaya, ndio mwanzo tumeanza, na mimi niseme kwamba ni fursa kwenu. Nirudie maneno ya msajili kwamba fursa hii muitumie vizuri. Na narudia tena maneno yangu, sera hii sitaitekeleza mimi labda na msajili au na wenzangu ambao tuko wizarani. Nyinyi ndio watekelezaji wakubwa wa sera. Ndio maana tunawapa nafasi hii, tuombe michango yenu mingi sana, tuombe msaada wenu, namna ambavyo nyinyi mtaweza kufanya kazi zenu kwa ufanisi zaidi, kwa kuangalia kwamba yale ambayo mmeyapanga ni namna gani mnaweza mkayafanikisha kwa kutengeneza sera iliyo nzuri. Tukipata sera nzuri, tutapata sheria nzuri. Na tukipata sheria na sera nzuri, basi na sisi tutafanya kazi kwa vile ambavyo tunavitarajia. Mkutano huu tulionao, ni matarajio yangu tunakwenda vizuri, basi tuongeze vizuri spidi, lakini tuongeze ule uaminifu, tuipambe sekta yetu na kila mtu aweze kututhamini kwa, narudia tu, aweze kututhamini kwa mchango wetu tunaotoa. Mnatoa mchango mkubwa sana. Baada ya kusema haya, sijui yalikuwa machache, lakini natamka rasmi sasa kwamba kikao kazi kwa ajili ya kuweka mikakati ya ukusanyaji wa maoni kwa ajili ya mapitio ya Sera Taifa ya Mashirika Yasiyo ya Kiserikali nimekifungua rasmi. Nawatakia.
Nashukuru kuwa nanyi wadau wangu tena hapa kwamba tuwe pamoja katika kupitia sera. Nimefurahi kuona marafiki zangu wengi wako humu. Mimi kwa kweli sekta hii ninayo muda mrefu na nataka ikue, si ndio? Nataka ikue na tutahakikisha kwamba inakuwa. Kwa hiyo niombe sasa fursa hii tuitumie vizuri, sio?
Itumie vizuri ili tupate sera ambayo itasaidia kufanya nini? Kwenda mbele.
Kabla tunashukuru serikali kwamba ilitambua kwamba NaCoNGO ndiyo chombo ambacho kinasimamia sekta hapa nchini. Kwa hivi mkatupatia kazi hii ya kuhakikisha kwamba mchakato huu tunausimamia na kuthibitishia mgeni rasmi tumeusimamia vizuri. NaCoNGO ni chombo cha kisheria, ni mamlaka, ndicho chombo chenye dhamana ya kushughulika na sekta hii hapa nchini, hakuna chombo kingine. Lakini kama anajitokeza mtu anataka na yeye awe na kachombo kengine kana Kongo kengine kapili, hili ni tatizo. Hatuwezi kwenda na sekta ambayo tunajidharau wenyewe.
Nadhani ni wakati mwafaka kwa sera ya mashirika yasiyo ya serikali kufanyiwa marekebisho, kwa sababu kama tunavyojua sera hii imekuwepo tangu mwaka 2001, takriban miaka kama 18 iliyopita. Nadhani ni wakati mwafaka kwa hii sera kuwepo ili kutatua changamoto za kisera. Nadhani hii sera itaipa changamoto wanaita baraza la NGO Tanzania ili kuweza kufanya uratibu mzuri kwa asasi za kiserikali ili tuweze kuona ni kama sekta tunachangia nini kwa ujumla. Kwa hiyo kuna changamoto pia za kisheria ambazo pia zitakuwa zitatuliwe. Kwa hiyo nadhani wakati mwafaka kwa NaCoNGO kufanya hii uratibu mzuri ili kila mdau ambaye anafanya kazi kwenye sekta hii aweze kutoa maoni ili hatimaye mwisho wake tuwe na sera nzuri ambayo itaifanya sera iwe na nguvu na pia ili ionyeshe kwamba kama sekta mchango wetu ni huu katika maendeleo ya Tanzania.
Katika mkutano huu tumeshiriki kama wadau katika mchakato mzima wa kufanya mabadiliko au kuifanyia mabadiliko sera ya NGO ya mwaka 2001, na kikubwa tunachokifanya hapa ni kuangalia ni mawazo gani tutaleta mapya, kwa sababu ni muda mrefu haijafanyiwa mabadiliko, na tunachotaka ni kuona kwamba sera iwe ilete uwiano kati ya shughuli zinazofanywa na asasi za kiraia kwa maana ya Azaki na uwiano kati ya Azaki na serikali, kwa sababu sisi wote tunafanya kazi moja na sisi wote tunaihudumia jamii. Hivyo tunataka tuone sera ikizingatia kuleta ule uwiano kwa maana ya linkages kutoka asasi na serikali ili tufanye kazi ya kujenga nyumba moja. Lakini kikubwa mimi kama mdau ambao nafanya kazi na Azaki ambayo inashughulika na masuala ya watoto, tunataka tuone je, sera mpya hii ambayo tunatazamia kuwa nayo itaangalia vipi masuala ya watoto katika nchi yetu, tukizingatia kwamba watoto ni 50% au ni nusu ya Watanzania wote.